Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia.
Mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo ulimwenguni. Karibu tena kwa wakati huu wa jioni tunapoendelea na mfululizo katika mchakato wa saa 11 kama unavyoripotiwa na Mathayo sura ya 20 fungu la 6 na lile la 7. Karibu tunapojifunza masomo haya ya Agano la Milele na ubatizo, kuzaliwa katika sura nyingine. Yaani kuna masomo mbalimbali ambayo tumeyaleta na sasa tumefika somo namba 40 lenye kichwa kinachosema Melkizedeki kama Roho Mtakatifu, mwakilishi wa Baba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Melkizedeki kama Roho Mtakatifu, mwakilishi wa Baba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hicho ndicho kichwa cha somo namba 40 ambalo tutaenda kupiga hatua na hatua katika somo hili ili tuone nini kimeandaliwa. Melkizedeki anakuwaje mwakilishi wa Roho Mtakatifu? Melkizedeki anakuwaje Roho Mtakatifu? Umewahi kujifunza ukaona kwamba Melkizedeki ni mtu ambaye alikuwa hana baba wala hana mama, lakini leo tunaambiwa Melkizedeki kama Roho Mtakatifu, mwakilishi wa Baba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Basi karibu tunapoendelea na masomo haya. Mwenyekiti wa siku ya leo ni Mwinjilisti Kadebuye hapa na mnenaji mkuu atakuwa Mchungaji Paul hapa. Karibu basi tunapoanza somo hili mwanzo mpaka mwisho. Usiondoke kando ya kifaa chako ili tuweze kuendelea kupiga hatua na hatua kadri tunavyojiandaa kuihama sayari dunia. Bwana Yesu asifiwe. Basi Dr. Paul, habari za wakati huu?
Njema tu.
Karibu sana pia katika somo namba 40 ambalo mtazamaji wetu anahitaji sana kujua kuhusiana na Melkizedeki na Roho Mtakatifu. Karibu basi uanze kutupigisha hatua moja hadi nyingine katika somo hili.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Na kabla ya kuanza somo, naomba wote kwa pamoja tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tupige tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana utuvike na haki yako ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Sisi wenyewe hatuwezi chochote, lakini wewe ukiwepo kila kitu kitakuwa rahisi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 40 lenye kichwa kinachosema Melkizedeki kama Roho Mtakatifu, mwakilishi wa Baba kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Nyingine.
Hapa tunasema Roho Mtakatifu mwakilishi wa nani? Wa Kristo. Sasa tunasema mwakilishi wa nani? Wa Baba. Achana na mapokeo, achana na miwani ya Vatikani. Yesu aliuliza wanafunzi wake kwamba jilindeni na chachu ya waandishi na Mafarisayo, maana yake mwepukane na mapokeo, mwende na imeandikwa.
Amina.
Kwa hiyo tutaenda na imeandikwa katika Biblia na roho ya Unabii.
Amina.
Mwenyekiti wangu, naomba unisomee Yohana 3 mstari wa 16.
Naam, Yohana 3:16, maandiko matakatifu yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante. Huyu mtu alikuwa nani? Au huyu Melkizedeki alikuwa nani? Hili ndio swali, yani likushike, usije ukasema oh, Melkizedeki alikuwa ni Yesu. Hapana, nitakuweka kosa kubwa, kwa sababu maandiko yanasema hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku. Sasa huyu ni nani? Anasema katika mkutano wa baraza katika shule ya Avondale mnamo mwaka 1893 walikuwepo wachungaji Haskell, F. L. H. Baker, G. B. Starr na wake zao na dada Ellen G. White pia na W. A. Colcord ambaye alikuwa mhariri wa Australian Signs of the Times. Mchungaji Colcord aliomba fursa ya kusoma baadhi ya makala zinazohusiana na hulka ya Melkizedeki. Wote tulisikiliza kadri alivyosoma na tukashangaza kwamba dada White pia alisikiliza kwa kuwa na udadisi kutokana na kwamba hakuwa amezoea kusikiliza maandishi yoyote ya mabishano. Kadri ambavyo mchungaji Colcord alikuwa anasoma, dada White alimwingilia kwa kusema, "Mchungaji Colcord, kama ningekuwa wewe nisingechapisha makala hizi." "Kwa nini usizichapishe?" aliuliza mchungaji Colcord. "Kwa sababu haziko sahihi," Mama White alijibu. Kisha mchungaji Colcord aliuliza, "Ni nani basi alikuwa Melkizedeki?" Mama White alijibu, "Nitakwambia ni nani huyu aliyekuwa Melkizedeki. Alikuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, ambaye alichukua sura ya ubinadamu na kumwakilisha Bwana Yesu Kristo kwa kizazi kile."
Amina.
Kumbuka maneno kwa kizazi kile hujumuisha sifa muhimu zaidi juu ya kauli iliyoko juu, kwa kuzingatia ufafanuzi mwingine wa Roho Mtakatifu na Ellen White. Hitimisho. Hiyo ilimaliza baraza juu ya mada hiyo. Mchungaji Colcord hakutoa upinzani wowote ili kuthibitisha kinyume msimamo wa dada White, na sisi sote tulionekana kuwa tumeridhishwa kabisa na kauli. Kwa kweli nilikuwa sijapata kusikia maelezo ambayo yalikuwa yanaridhisha kabla. Baada ya mkutano, mchungaji S.N. Haskell alisema kwangu, "Mchungaji Starr, wakati roho ya unabii inaponena kwa wazi namna hiyo juu ya jambo, inaweza kuthibitishwa na Biblia, hivyo hebu na tuiangalie. Melkizedeki ndiye Roho Mtakatifu." Nisikilize kwa makini. Tulikuta ufafanuzi huo wa Melkizedeki katika Waebrania 7:3 kuwa ukamilifu ulifikiwa na Roho Mtakatifu. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyu adumu kuhani milele.
Amina.
Tulikuta kwamba katika Waebrania 9:14 hiyo ndiyo kauli Roho wa milele. Hiyo ingekidhi pia hana mwanzo wa siku wala hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Kwa sababu nikuuliza Roho Mtakatifu baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Alianza lini? Huwezi kupata majibu.
Hakuna.
Hatimaye katika Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa na mtu. Hivyo kauli hizi zinamfanya Roho Mtakatifu kuhani mkuu milele. Kila kigezo kilikamilishwa na Roho Mtakatifu, kuhani mkuu milele, lakini hakiwezi kukamilishwa na malaika au mwanadamu. Mchungaji Haskell alichapisha makala hii kama ilivyoripotiwa juu Katika jarida lake kule South Lancaster, Massachusetts. Hivyo tuna mashahidi wawili kuhusiana na ukweli wa kauli ya dada White kuhusiana na haiba ya Melkizedeki. Kristo alinena kupitia Melkizedeki. Anasema mahubiri ya asubuhi yaliyotolewa pale Battle Creek na Mama Ellen G. White Januari 20, 1890 na kuchapishwa katika Review and Herald ya tarehe 18 mwezi wa pili 1890 yana kauli ifuatayo.
Mm.
Alikuwa Kristo ambaye alinena kupitia Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu. Melkizedeki hakuwa Kristo, lakini sauti la Mungu katika ulimwengu, mwakilishi wa Baba. Yohana 14:17 na 26 na 16:13 hadi 15 hutuambia sisi ni nani humwakilisha Baba katika dunia. Wakati wa ubatizo wa Kristo, Roho Mtakatifu alionekana katika mfano wa hua. Siku ya Pentekoste kama ndimi za moto. Sio kitu kisicho na sababu. Kwa hiyo kuhitimisha kuwa Roho yule yule angeweza kuonekana kwa Ibrahim katika sura ya mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu. Gerald H. Rentfrow, Mount Vernon, Grand Terrace, California, tarehe 8 mwezi wa 11 1845. Haya mambo yakoje? Kama kauli iliyoko juu kwa mchungaji Colcord ni halali, Ellen White anamweleza Melkizedeki sawa na anayemwakilisha mwana wa Mungu kama Roho wake Mtakatifu mmoja wa milele katika dunia kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo na kuja kwake mara ya pili. Jarida la Review and Herald la tarehe 18 mwezi wa pili 1890 linasema kuwa Melkizedeki alikuwa pia ni mwakilishi wa Baba. Tafsiri pekee ambayo mtu aweza kufanya kuhusu kauli za Ellen White hapo juu ili kusudi zisije zikapingana na kauli zifuatazo za Ellen White kuhusiana na utambulisho wa Roho Mtakatifu ni kwamba Melkizedeki katika njia ya pekee alimwakilisha Baba na Mwana katika dunia kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation.
Amina.
Kwa sababu Ellen White baadaye alifafanua kwamba Roho Mtakatifu wakati huo, yani wakati wa Kristo kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa uzima wa roho ya Kristo ambao uliwekwa kando na kutolewa au kugawiwa kwetu kama zawadi inayohuisha ya juu iliyo nzuri zaidi. Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanisha na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa.
Amina.
Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1994, ukurasa wa 42. Yeye, yaani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa 25, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3:5 na 6. Moja ya uthibitisho mkuu kwamba Kristo aliweka kando uzima wake wa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine na kwamba ulibaki mbinguni wakati Kristo alipokuwa duniani ni Yohana 3:13. Yesu anaongea ana kwa ana pamoja na Nikodemu na bado anasema mwana wa mtu yuko mbinguni.
Anasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu aliye mbinguni. Yohana 3:13. Anasema basi Bwana ndiye yule Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Wakorinto wa pili 3:17. Anaendelea kusema akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulisha nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases namba volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Release namba 1084. Kauli za nyongeza kutoka kwa Ellen White juu ya Melkizedeki. Kristo, yani Kristo amenena yote kupitia katika vizazi vilivyopita. Kumbuka kuna kafara, kabla ya kafara alikuwa ni Melkizedeki. Anasema alikuwa ni Kristo ambaye alinena kupitia kwa Melkizedeki, kuhani wa Mungu aliye juu. Hiyo ni nukuu. Melkizedeki hakuwa Kristo, lakini alikuwa sauti la Mungu katika ulimwengu, mwakilishi wa Baba, na yote kupitia katika vizazi vilivyopita. Kristo amenena. Kristo ameongoza watu wake na amekuwa nuru ya ulimwengu. Wakati Mungu alipomchagua Ibrahim kama mwakilishi wa ukweli wake, alimtoa kutoka katika nchi yake na mbali kutoka katika jamaa yake na kumtenga kabisa. Alitafuta kumgeuza tabia ili kufuata kielelezo chake mwenyewe. Alitaka kumfundisha kulingana na mpango wake mwenyewe. Ufundishaji wa tabia wa walimu wa ulimwengu haukutakiwa kuwa juu yake. Alitakiwa kufundishwa namna ya kuwaamuru watoto wake na nyumba yake kumfuata, kutunza njia ya Bwana, kutenda haki na hukumu.
Amina.
Hii ni kazi ambayo Mungu angetaka sisi tuifanye. Anataka sisi tufahamu jinsi ya kuongoza familia zetu na namna ya kutawala watoto wetu, jinsi ya kuamuru nyumba zetu kutunza njia ya Bwana. Review and Herald tarehe 18 mwezi wa pili 1890 aya ya 10. Kuhani mkuu alikuwa amejengwa katika mwenendo wa pekee kumwakilisha Kristo, ambaye angekuwa kuhani mkuu milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Amina.
Mfano huu wa ukuhani haukutakiwa kuwekwa kwa mwingine au kuchukuliwa na mwingine. The Spirit of Prophecy Volume 4, Volume 2 kurasa wa 13. Melkizedeki alikuwa ni mfano wa Kristo. Anasema akiwa amekuwa mfalme wa Yerusalemu na pia kuhani wa Mungu mkuu wa mbinguni na duniani, amewekwa mbele kama mfano wa Kristo ambaye pia aliunganisha ofisi ya mfalme na kuhani katika yeye mwenyewe. Zaburi 110 mstari wa pili, 110 mstari wa pili hadi wa nne, Waebrania 6:20 hadi 7:21. SDA Bible Commentary Volume 8 ukurasa 703. Kivuli cha Melkizedeki kilikutana kitu halisi katika mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, na ofisi hiyo iliishia na mwana wa Mungu akiwa mtoaji wa kafara na kafara au yote mawili, yaani kuhani na kafara. Mwana wa Mungu kwa hali hiyo alifanywa mwakilishi wa Mungu na Kristo katika dunia, wakati mwana alipoutoa uhai wake katika kafara kama zawadi inayohuisha kwetu. Kristo alifanywa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Sikiliza hapo kwa makini. Basi kama ukamilifu ulikuwa kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale waliipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Waebrania 7:11. Kama mwana wa Mungu alikuwa tayari kuhani kwa mfano wa utaratibu wa Melkizedeki kuanzia wakati wa kipindi alipozaliwa au begotten, basi asingekuwa amehitajika kuinuliwa kwa mfano wa Melkizedeki.
Maneno angeinuliwa huonyesha tukio la baadaye, na tukio hilo lilitokea wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ya Kristo.
Amina.
Kumbuka, kuzaliwa katika sura nyingine kulitokea lini? Katikati ya juma.
Juma.
Eh? Sasa kabla ya hapo ndio nasema nani? Melkizedeki. Baada ya hapo inakuwa haipo tena, Kristo anakuwa nani? Kuhani katika ufalme wa Mungu. Asema kuhani tu mwaminifu milele ni Kristo aliyefanywa kwa mfano wa Melkizedeki. Naposema Kristo, kumbuka kuna Kristo na Yesu. Hapo ndipo alipokuwa kuhani mkuu mwaminifu. Mwana wa Mungu alikuwa ni Roho Mtakatifu aliyefanywa kwa mfano wa Melkizedeki baada ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hapo ndipo alipokuwa kuhani mkuu mwaminifu. Alikuwa amewakilishwa katika dunia kama Melkizedeki kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hali kadhalika alikuwa na bado anawakilishwa pia kama Mikaeli, malaika mkuu. Angalia Daniel 12:1 na Yuda 1:9. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Waibrania 5:5-6. Tunaambiwa kwamba Kristo alikuwa kuhani na pia kafara. Kumbuka, Kristo ameununua ulimwengu kwa kutoa gharama nyingine tena kwa ajili yake, kwa kuchukua asili ya mwanadamu. Hakuwa tu kafara, bali yeye mwenyewe alikuwa mtoaji wa kafara. Aliuvalisha uungu wake na ubinadamu, na kwa hiari akatoa juu yake asili ya mwanadamu, akifanya iwezekane kujitoa kafara mwenyewe kama malipo ya kukomboa mateka. Manuscript ukurasa wa 92, Manuscript ukurasa wa 92 ya mwaka 1999. SDA Bible Commentary Volume 7 ya ukurasa 460. Kristo hakuwa tena tu mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Aliunganishwa na mwanadamu au wanadamu milele. Alikuwa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waebrania 2:16 hadi 18. Ni nini Ellen White humaanisha wakati aliposema kwamba Kristo hakuwa Roho Mtakatifu? Angemaanisha tu kwamba Kristo sio Roho Mtakatifu katika namna kwamba aliweka kando uzima wa Roho wake Mtakatifu wa milele kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu yuko kila mahali na Kristo hayuko kila mahali. Lakini Roho Mtakatifu ni uzima wa awali ambao ulikuwa wa Kristo ambaye alizaliwa au begotten na kufanywa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa dhahiri alimwaga nafsi yake. Kwa dhahiri alimwaga nafsi yake. Kumwaga huku kulikuwa ni kwa hiari. Angalia Yohana 10:17 na 18 kwamba nami naweka chini uzima wangu, nami nautwaa tena.
Wangu tena,
Hautwaa ili kuumiliki, anatwaa ili kutupatia sisi.
kutupatia. Amina.
Haingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa za kimungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 155 safu ya kwanza. Kama ubinadamu wa Kristo ulizingwa na kuwepo kwake kila mahali, basi kuwepo kila mahali lazima iwe sifa ya kimungu moja ambayo Kristo bado hanayo milele, kwa sababu anabakiza ubinadamu wake milele. Yesu mdhamini wetu aliingia mahali patakatifu na kuonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu, lakini haikuwa kwa tumaini la kupata kitu chochote kwa ajili yetu wakati huo au kwa wakati fulani baadaye. Hapana, alikuwa tayari ameshalipata kwa ajili yetu msalabani, na sasa kama kuhani wetu mkuu anahudumu manufaa au faida ya kafara yake ya kupatanishwa kwetu.
Seventh Day Adventist Answer Questions and Doctrines, ukurasa wa 381. Hii yote inathibitisha nini? Kweli hizi huthibitisha kwamba Melkizedeki wakati wa kizazi chake aliteuliwa na Mungu kama kaimu au representative. Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu, mwakilishi wa uungu katika dunia wakati wa kizazi chake ambacho kilikuwa kabla ya kuzaliwa Kristo katika sura nyingine. Baada ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana, Ellen White humweleza Roho Mtakatifu kama uzima hasa na Roho ya Kristo iliyowekwa kando kama asili ya kimungu ya zawadi inayohuisha kwetu.
Amina.
Ilikuwa ni kwa kuzaliwa katika sura nyingine ambapo Kristo alifanywa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki, Waebrania 5:5 na 6. Kumbuka maneno ya kuthibitisha hili ya Ellen White. Yeye, yani Ellen White alijibu, nitakwambia ni nani huyu Melkizedeki alikuwa. Alikuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, ambaye alichukua mfano wa mwanadamu na kumwakilisha Bwana Yesu Kristo katika kizazi hicho.
Amina.
Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi au roho. Kutolewa kwa roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo. Humuisha mpokeaji kwa sifa za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Amina.
The Desire of Ages, ukurasa 805. Kutolewa tu kwa uzima wa Kristo ni kutolewa kwa asili yake ya kimungu ambayo alikuwa nayo kabla ya kuzaliwa katika sura yake nyingine. Baada ya hayo alikuwa pia ni wa asili ya kibinadamu. Yaani Kristo alitoa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake kusudi mwanadamu kwa kuwa mshirika wa asili ya kimungu apate kuwa na uzima wa milele. Selected Messages Volume 3 ukurasa 141. Ni nani msaidizi mwingine? Uidhinishaji wa Ellen White wa watatu walio pamoja kwa hakika hakuhalalisha fundisho la Utatu Mtakatifu, hasa wakati alipofafanua Roho Mtakatifu kama uzima na roho ya Kristo.
Amina.
Biblia huafiki kwa kumnukuu Kristo katika Yohana 14:16 hadi 18 katika kusema kwamba angemtuma mfariji au msaidizi mwingine na kisha kusema kuwa angekuja. Mfariji mwingine ni uzima wa Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine au pre-incarnated life of Christ. Ndiyo maana anasema naja kwenu, Yohana 14:16 hadi 18. Pia Kristo ni Roho wa kweli kwa sababu maandiko husema kuwa ni njia, kweli na uzima.
Amina.
Anasema mstari wa kwanza anasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yohana 14:16. 2. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala kumtambua, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yohana 14:17. 3. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Yohana 14:18. 4. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14:6. 5. Naam, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala kumtambua, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Amina.
Yohana 14:17. Nani anaongea katika mstari ufuatao? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Yohana 15 mstari wa 4. Ni nani ni mzabibu? Nani anayeongea katika mstari ufuatao? Yohana 15:5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Namba 2, Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Hiyo ni Yohana 15:1. Tatu, ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Yohana 2:24.
Amina.
Kwa dhahiri Roho wa kweli ambaye yuko ndani yetu ni Kristo.
Amina.
Uzima wa Roho Mtakatifu na roho ya Kristo. Roho yake ikiwa ni fikra zake. Fikra za nani ziko ndani yetu? Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, wa Filipi 2:5. Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu ni la kimakosa. Roho Mtakatifu ni uzima na roho au nafsi ya mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, yaani uzima na roho ya Kristo. Kama Ellen White alivyosema, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Kristo anawapa pumzi ya Roho wake mwenyewe, nafsi ya uzima wake mwenyewe. Roho Mtakatifu anatoa nguvu zake za juu kufanya kazi katika moyo na fikra. The Desire of Ages, ukurasa 827. Tena kwa hayo Petro anasema ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili 1 mstari wa 4. Kwenda kuhitimisha. Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Hizi kweli zote nazileta kwako kwamba uondoe miwani ya Vatican. Wewe ulisema kwamba oh, Melkizedeki ni Yesu, na mimi nawaambia hapana. Kipindi cha Pentekoste alijitokeza kama nini? Ndimi za moto. Unaona hapo? Kipindi kile cha Ibrahimu, kuhani mkuu wa nini? Melkizedeki mwenyewe. Haya, vipindi vingine amekuwa na utaneti, lakini ni Roho wa Kristo ndiye anayejitokeza. Sasa hizi kweli zote maana yake achana na fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo linaharibu wasifu au sura ya Mungu, na tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje, maana hizi kweli walishazifukia. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Yaani, chukua kweli kama zilivyo katika Biblia na roho ya unabii. Hapa tunapoelekea, anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Ukileta hii tafsiri utasema hii imetoka wapi? Maana walishazoea lesoni na hayo makanuni ndiyo yanayoeleza mambo, wakati tunaenda tofauti. Testimonies for the Church volume 5 ukurasa 136. Hata sasa hivi jamani, mashujaa ni wachache, mashujaa ni Na kukaribisha ununue hiki kitabu ukisome, eh?
wachache.
Ukisome ili ujue kina ukweli gani. Kilichoharibu kila kazi ya Mungu ni Utatu Mtakatifu. Kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, nacho ni shilingi 5,000. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi, nasema viongozi na wanathiolojia waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri, na kuna vingine tunakuletea na vipeperushi. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, na pia kwa wale ambao kadri wanavyojifunza hii kafara ya Yesu, wanavyojifunza kweli za Biblia, wako tayari kwa ajili ya ubatizo kwa jina la Yesu. Tafadhali usiache ukae kuangalia tu, nyosha mkono wako, piga simu, tuulizie, niko tayari kuja kubatiza hata kama uko mmoja.
Amina.
Umesikia jamani?
Amina.
Na kubatiza kwa jina la Yesu.
Amina.
Na Yesu atakubatiza kwa Roho wake Mtakatifu.
Mtakatifu.
Na kisha batizo kwa Roho Mtakatifu kwa mweupe, lazima na ubatizo wa nini? Wa moto. Mateso yako njiani. Sio kadhani kwamba ukibatizwa kwa ubatizo wa kweli eti mambo yatakuwa ni raha mstarehe. Kuna kukatwa kichwa, kufukuzwa kazi, kunyang'anywa mali zako, yani yote hayo uyategemee. Waliwaambia Ukristo eti ni dini ya nini? Ya raha. Hapana. Yesu mwenyewe aliangikwa msalabani, mitume wale waliuawa vifo mbalimbali. Eti wewe unategemea kwamba mambo yatakuwa raha raha? Hakuna. Ukifuata Ukristo wa kweli na taratibu zote, kuna mateso. Ila unapopata mateso ndipo unapotakaswa.
Amina.
Mwenyekiti, naomba unisomee hizo namba.
Naam, namba za simu kwa hitaji la vitabu, vijitabu au vipeperushi au ubatizo kwa jina la Yesu au ushauri au swali, jambo lolote tunakukaribisha. Namba ya kwanza ya Vodacom ni 0758 438 735, na namba ya pili ambayo ni ya Airtel ni 0789 164 774, na namba ya mwisho ambayo ni ya Tigo ni 0717 064 774.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Naomba utaje namba za simu, namba za nani, namba za akaunti na jina la akaunti pamoja na mitandao ya kipesa.
Okay, jina la akaunti ni SDRR kwa wale watakaoguswa na kutaka kusapoti kazi ya Mungu, hata kama wewe hujapata nafasi ya kuja hapa studio ukasema uhubiri, maana kuna wengine wanatamani sana kuendeleza kweli hizi, lakini unaweza hata ukachangia kwa pesa yako ili vipindi viendelee kurushwa kila siku na viendelee kusambaa kila sehemu kwa akaunti namba ya 01 50 72 43 74 700. Lakini kama utatumia simu kuna M-Pesa hapo ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774 na Tigo Pesa ni 0717 064 774. Na ndugu mtazamaji, ni kushukuru kwa uvumilivu wako kwa kuwa nasi mwanzo wa kipindi hadi mwisho katika somo hili namba 40. Tumejifunza kuhusiana na Melkizedeki kwamba alikuwa ni nani, kwamba yeye hana baba, hana mwana, hana mwanzo wa siku, hana wazazi, naye huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa lugha yetu ya Kiswahili, Dokta, tunaweza tukamwita kama Pepo Mtakatifu.
Holy Ghost.
Holy Ghost. Hicho ni Kiingereza kwa lugha yetu kabisa.
Pepo Mtakatifu.
Pepo Mtakatifu. Naam. Basi ndugu mtazamaji, hapa ndio mwisho. Karibu tena kwa vipindi vinavyoendelea. Dr. Paul, karibu pia katika vipindi vitakavyoendelea. Basi na tumalize kwa maombi tunapomaliza somo hili.
Naomba tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki zetu, tusamehe deni zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo? Ndugu, mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni Tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.